Sio kama anipendi, ananipenda na ananiombea huko huko. Utasikia jamani, wanauliza tu unaombewa huko unatajwa, namwombea mke wako, naniombea tumbo, ananiombea vizuri 100%. Kuna kipindi sikuwasiliana na naye kama siku tatu hivi nne, mapigo ya moyo yani yalikuwa yanaenda kutu hivi, kweli ananipenda? Hakupendi huyo, huyo hakupendi. Shetani ananiambia huyo hakupendi. Mapenzi mazuri ni yale mnawasiliana, mnawasiliana. Mwenzako hakupendi, yaani mambo mazuri yale mnawasiliana, mnawasiliana, na kwa kila sauti message anajibu, anatuma, anatuma, huyo hakupendi. Kama hujakomaa vizuri ni rahisi kushawishika, si ndio? Wavulana wengi huwa hawana kazi za kufanya, kwa hiyo wana muda mwingi wa kuchati.
Oh, yes.
Sawa?
Sawa.
Hawana, yaani wavulana wengi ana muda wa kuchati, ndio maana ana muda wa kukugombeza kwa nini hajibu message.
Point. Point.
Afu na kwa nini akugombeze? Amekuoa.
Rudia hiyo point.
Nasema hivi, wavulana wengi hawana kazi za kufanya, ndio maana wana muda wa kuchati sana.
Mwingi, muda mwingi wa kuchat.
Muda mwingi wa kuchati sana.
Umeona eh? Sasa tukiangalia kwenye simu zenu iko loaded.
Okay, kwa hiyo ni hivyo, nimetoa experience yangu. Namna baadaye nikaja nikawa nimekubaliana, yani sasa kwa moyo wangu wote, Mungu, niko mbele zako mtoto wako. Kwa moyo wangu wote nimekubali.
Kumpokea.
Sitaumia. Nitaenda hivyo hivyo na mtumishi mimi. Akija yeye kukutafuta, akija yeye kukutafuta, na wewe unajikuta uko busy unapika. Subiri basi, subiri. Subiri, unaenda kuosha vyombo. Hujaongea naye muda mrefu, kwa hiyo wadada. Sisi wadada tunajielewa. Mtu hawezi akanigombeza kwa sababu kama nishakuwa mkubwa, nitakuwa niondoke nyumbani. Kwa hata nikikutana na mashabiki wanafanya hivi. Ila wewe sasa, binti mdogo, msichana, binti. Furaha, unasikia ndala za mama zinakuja. Kata, kata, kata. Stress za nini? Stress za kuwa. Ukishakuwa ingia kwenye mahusiano kiasi kwamba ukisikia ndala za mama zinakuja, mama, nipo naongea na mkweo hapa. Mimi nilikuwa sioni aibu naongea. Mimi nilikuwa nalala na mama yangu. Mama naona hapa naongea na mtumishi.
Eh?
Mama anasikia.
Kumbe
Jamani, naficha nini? Eti naficha nini? Na sifichi chochote.
huo ndio uzuri wa mahusiano sahihi. Yaani mahusiano sahihi haina haja ya kujificha, hayakai gizani. Lakini mahusiano yasiyo sahihi ni ya kujificha, ya gizani, vichochoroni. Unaona? Yes. Huyu mpaka kwa mama yake haimpi shida kuongea na mimi. Ila wewe unajua ukipigiwa simu kinachotokea.
Ehe, ngoja. Kuna wale bwenini. Yaani mtu achana na mawe chumbani hapo hapo.
Anaenda kula kwenye mawe kule, kuna mawe.
Mtu wa kitanda cha juu hamsikii mtu wa chini anapoongea.
Amefunika shuka kama mtu amekufa vile.
Wanaitaka mzingo, tunaitaga mzingo.